Mtaka cha Uvunguni leo tumemtembelea kijana. Huyu ni kijana ambaye alishapitia matumizi ya dawa za kulevya, na yeye alianza kutumia dawa za kulevya akiwa shule, na ilikuwa ni ushawishi tu, kwa sababu mwenzake darasani alikuwa anafanya vizuri hesabu, na baada ya kumuuliza kwa nini unafanya vizuri hesabu, akamwambia baba, bangi, kuna kitu kinaitwa bangi, ukivuta iko kila kitu kinanyooka, umeelewa?
Napiga
Akajikuta ameingia huko, lakini akapata matokeo ambayo sio yale aliyokuwa anayatarajia, lakini alikutana na wazazi ambao wanamuelewa, wakaweza kumsaidia, na mwisho wa siku sasa hivi ni kijana ambaye ana bachelor ya uchumi, umeelewa? Uchumi, bachelor ya uchumi na masuala ya maendeleo ya jamii.
ambayo haitokani na hiyo nani.
Sawa sawa, na amefungua taasisi pia, ni kiongozi. Tumsikie hapa mapito yake mpaka hapa alipofika.
Naitwa Eliaza Ngoda, ni mkurugenzi na mwanzilishi wa taasisi ya ijulikanayo kama Recovery Youth with Vision, ambao ni taasisi iliyoanzishwa na vijana ambao walikuwa waathirika wa dawa za kulevya. Tulishirikiana na bwana mmoja anaitwa Ramadhan Muhammad ambao kwa leo kidogo ana kazi za nje, nimeshindwa kumkuta hapa ofisini, lakini kazi zetu kubwa ndo hizo, kutoa elimu juu ya athari za dawa za kulevya na kuwasaidia waathirika wa dawa za kulevya waweze kupata tiba kwa njia mbalimbali. Katika kuanza matumizi ya dawa za kulevya, hakuna mtu ambaye anasema leo naamka asubuhi naenda kuanza kutumia dawa za kulevya. Vijana wengi wameingia katika matumizi ya dawa za kulevya pasipo wao kujua kwamba sasa kwamba baadaye itakuja kuwa ni dawa za kulevya. Unakuta mtu anaanza kuvuta sigara, baadaye anahamia kwenye bangi, baadaye anahamia kabisa kwenye madawa ya kulevya, anaingia kwenye pombe, lakini hakuna mtu ambaye amedecide kwamba today naanza kwenda kuvuta madawa ya kulevya. Wengi tu ni ile unakuta labda unakuwa na marafiki, rafiki yako anakuambia bwana, kama wewe hesabu huwezi hesabu vizuri, hebu gusa kidogo hichi kitu hapa kitakupa steam na hesabu utaweza kuifanya vizuri. Kwa hiyo kwa ile tu story ya mara ya kwanza unavuta siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, hatimaye inakuwa tayari ni addiction. Kwangu mimi nakumbuka nilianza form 3. Form 3 hiyo nilikuwa na changamoto ya hesabu. Sasa nikawa na jamaa wangu mmoja, yeye asomi wala nini, ila akivuta bangi yake akiingia darasani hesabu yeye ni banda. Sasa yule jamaa akaniinspire sana kwamba inakuwaje hii, mbona huyu jamaa anapiga sana vitu afu hesabu tukiingia mimi nina D yeye ana banda. Akaniambia baba Arusha, hem piga hii kitu na yeye kidogo bwana. Si unaona mimi nikapiga mbili pale. Kumbe ndio hivyo, gari likawakia maskani bila hata kupigwa starter. Zile mbili zikawa maelfu ya watoshi. Baada ya kutoka kwenye bangi tukaingia kwenye heroin, tukaingia kwenye pombe, baadaye ikaja kuwa ni addiction. Yeah, ilikuwa kama hivyo. Lakini wengi tunaingia kwenye madawa ya kulevya bila kujua. Ndio maana sasa hivi taasisi yetu focus yake kubwa ni kutoa elimu mashuleni, ili kila mtu aweze kujua kwamba bangi ni ipi, sigara ni ipi, heroin ni ipi, pombe ni ipi na madhara yake ni yapi. Kwa hiyo mtu akiamua kuingia, anaingia katika matumizi ya kitu ambao tayari anakijua. Tofauti na zamani ilikuwa tupate hiyo huduma. Katika hizi addiction ni kama sasa hivi tunavyoongelea mambo ya ushoga. Addiction ukikutana na familia ambayo inaweza kukubeba na mapungufu yako, inaweza kukusaidia kupata tiba. Bahati nzuri mimi nimetokea kwenye familia ambayo wazazi ni Wasabato na pia mama ni mwalimu. Nadhani unajua familia za watoto wa walimu inavyokuwa. Utazingua, lakini mama atakupambania kuficha ile aibu yako. Kwa bahati nzuri familia ya Kisabato na mama ni mwalimu, kidogo ilinisaidia nikamaliza form 4, tena nikafaulu vizuri sana. Hakuna mtu alikuwa anatarajia. Mimi nakumbuka mtaani mimi ndo nilikuwa naonekana mbaya, lakini mimi ndo nilifaulu vizuri. Nikaenda form 5 na form 6, nikaenda mpaka chuo kikuu. Lakini nakumbuka siku ya graduation yangu baba yangu alisema siamini kama huyu ameweza kupata degree. Hiyo ndio ilikuwa, yani ndio ilikuwa risala yake, afu akaanza kulia. Akaacha tena kuongea. Nilitafutiwa kazi mahali kwa kukomolewa.
Kwamba huyu tumtafutie kazi sehemu fulani. Kuna ndugu yangu alikuwa kwenye kampuni moja ya mambo ya mawasiliano, akasema huyu hapa tumtupe sehemu fulani, kule unga haupatikani. Umeona? Kwa hiyo nikatupa sehemu moja huko inaitwa Meatu. Amepaimba hata nani JMO. Mimi mzee wa machakapori kaa chatu. Leo niko Singida Meatu. Huko Meatu ni porini kweli. Huko porini huwezi kupata heroin. Baada ya kufika kule nikakutana na kampani nyingine, ikawa naagiza heroin inatoka Mwanza inakuja, lakini baadaye washikaji wakanishauri tu, bana, kwa nini tusihamie kwenye pombe? Umeona, achana na hayo maunga, unatumia 40,000 tu unavuta mara moja imeisha. Hiyo 40,000 hapa wote tunalewa. Basi nikashift addiction kutoka kwenye heroin tukaingia kwenye pombe. Umeona? Kwa baada ya kushift nikaingia tena kwenye addiction nyingine ambayo ndio tatizo kubwa sasa hivi zaidi ya heroin, sababu pombe si ruksa, inapatikana, ambao nao ni ikaja kuwa addiction kubwa sana ambayo nayo kutoka pia nayo ilikuwa kazi rahisi. Ndio hivyo tunatoka taratibu, tunapunguza punguza mpaka tukarudi tukawa clean. Lakini addiction kubwa sasa hivi ambayo inasumbua vijana wengi ni pombe. Tena hizi pombe za bei rahisi ambazo ni ruksa na serikali inairuhusu, ziko mtaani, hakuna mtu kukamatwa, hakuna nini. Yaani huwezi ukasema umepanda mnazi wako ndani watu wa nje wasiuone. Kadri unavyozidi kukua, watu wa nje wataona, ah, kumbe nyumba ile pale ina mnazi. Hivyo hivyo ndo dawa za kulevya zilivyo. Mwanzoni utaanza kuvuta kwa kujificha. Utaendelea kujificha, utaendelea kujificha, lakini kwa tabia za madawa ya kulevya lazima tu utajitokeza na lazima watu watajua, huwezi kujificha. Kwa sababu siku utakosa arosto, utakosa mzigo, utapata arosto, utaingia ndani, kuna kasimu kadada, kasimu kanani, utapita nako, utaenda kuuza. Tayari watasema mbona hapa kitu hakijawahi kuibiwa, imekuwaje? Mara hivi na hivi, mara hivyo, mara kuna kesi, yani mambo ni mengi. Lakini nakumbuka first time tulikamatwa shuleni. Tumetoka Moshi tumeenda Tanga, mimi nichaguliwa Ganosi Tanga School. Tumeenda na mizigo yetu. Sasa bahati mbaya siku kukaa kuna kusachiwa. Kabla kuingia bwenini mnasachiwa. Zamani ilikuwa hawaruhusu kuja na mavitu kutoka nyumbani. Umeona? Yaani mnatakiwa mje kama mlivyo ili wote muwe sawa. Kwa hiyo katika kusachiwa ndo wakatukuta na bangi. Kwa hiyo tumefungua shule leo, kesho yake tunapewa suspension, turudi nyumbani. Na barua inaonyesha ni nini? Kwamba tumewakuta na nini? Na bangi. Hey, familia ndio ikawa, unaona tulikuwa tunakwambia wewe unabisha, unakuwa mkali. Kwanza ukianza tu kuvuta mavitu lazima uwe mkali. Yaani ukiambiwa tu kidogo lazima, yaani kuna tabia zake. Nilichokisomea kwa sasa hivi ndicho ninachokifanya. Mimi na degree ya uchumi na maendeleo ya jamii ambayo nimeipata Sokoine. Kwa hiyo mimi mambo ya jamii ndio mambo yangu by professional. Japokuwa miaka yote hiyo ambayo nimemaliza chuo sikufanikiwa kufanya kazi katika field yangu. Nilikuwa nafanya kazi ya sales and marketing. Japokuwa ndio kitu nilichokisomea, lakini ninachokifanya sasa hivi sijawahi kukifanya huko nyuma. Lakini sasa hichi nakifanya kama career ambacho mimi nilichokuwa nakipenda, kusaidia jamii. Kwa sababu mimi mwenyewe jamii ndio imeweza kunisaidia mpaka nimefika hapa. Kwa hiyo mimi nafanya kazi ya kusaidia jamii, especially waathirika wa dawa za kulevya. Ya historia yangu ndio imesababisha niweze kufungua taasisi hii ya kuwasaidia wenzangu, kwa sababu kuna vijana wengi sana ambao bado wanahitaji tiba, lakini kutokana na ufinyu wa mashirika yanayofanya kazi na waathirika wa dawa za kulevya, na mimi nikaona kabisa mimi ambaye ni mlengwa. Unajua mlengwa mwenyewe ndo rahisi kuweza kumfikia mlengwa mwenzake. Kwa mfano mtu ambaye ana taasisi ya dawa za kulevya, uwezo ukamwamsha saa 9 usiku ukamwambia bwana, kuna fulani amepata overdose maskani, hebu twende tukamsaidie, haiwezekani. Lakini mimi sasa hivi ukija kuniambia kuna dogo amepiga mkuki na ni syringe amezidisha, ame overdose, ndo nani sindano zile, amepiga sindano ame overdose, mimi naweza kutoka saa yoyote nikaenda nikampa hata ile first aid, nikambeba nikampeleka nani Mirembe au nikampeleka Itega, akapata ile first aid, akafanyaje, akarecover. Lakini mtu ambaye hajawahi kuvuta madawa hauwezi kumwambia mtu amepata overdose, hebu nenda kampulizie pale, akaenda kampulizia. Mimi teja nani mraibu mwathirika wa dawa za kulevya nikikuta amekata moto, mimi naweza kumpanua mdomo nikampulizia oxygen akarecover. Mpaka sasa hivi tumeweza kusaidia almost kuna vijana kama 4 ambao walikuwa wameweza kufukuzwa kazi.
Kutokana na matumizi ya dawa za kulevya pasipo kujua ofisini kwamba hawa watu walikuwa na matatizo, wameshaingia katika uraibu wa dawa za kulevya. Japokuwa mwanajeshi mmoja alikuta yeye amejipiga syringe afu amelala na ana bunduki. Yule ofisini walijua kabisa kabisa huyu ameshaingia katika madawa ya kulevya, wakamfukuza. Lakini baada ya kumpeleka kwenye tiba, baada ya kurecover na kwenda kumuombea, ameweza kurudishwa jeshini, sema amepelekwa Zanzibar na yuko vizuri. Na pia kuna vijana wengine ni walimu wawili, mmoja alikuwa yuko ni mwalimu wa primary, naye alifukuzwa kazi kisa madawa ya kulevya, lakini walikuwa hawajui kama huyu ni mwathirika wa dawa za kulevya. Lakini kutokana na zile kesi zake wakamshindwa, wakamfukuza kazi. Na pia kuna mwingine alikuwa anafanya kazi UDOM, naye pia alifukuzwa, lakini tumeweza kumsaidia, naye ameweza kupata kazi sehemu nyingine, japokuwa pale hakuweza kurudishwa. Lakini pia ameweza kupata kazi kutokana na kwamba tumempa rehabilitation akarecover, ndio tukaanza kuanza naye kumtafutia shughuli. Kwa hiyo hayo ni mafanikio machache, lakini pia kwa hapa Dodoma tumeshawapeleka vijana wengi sana kwenye dawa ambao walikuwa wameacha dawa, wengine tumewarudisha, wengine walikuwa hawajawahi kunywa kabisa, wanatokea huko Mpwapwa, wanatokea sehemu nyingine ambazo hamna methadone, tunawaleta tunawapeleka kwenye tiba. Kwa hiyo tuna kundi kubwa la vijana ambao tumewasaidia, ambao sasa hivi wako kwenye tiba na wanaendelea na tiba. Nashukuru Mungu kuna mafanikio tunaona sasa hivi unaweza ukaitwa kwenye vikao, kuna mawaziri, kuna nani. Kama juzi taasisi yetu ilipewa tuzo kama taasisi bora ya kutoa elimu ya afya kwa mkoa wa Dodoma, na tulikabidhiwa na Bwana Job Ndugai pale Mirembe Hospital. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumeanza kuonekana na kazi zetu tunazozifanya na support tunayopata kutoka serikalini. Tunashukuru sana Mungu. Wito wangu kwa wazazi, kwa walezi, tukae karibu na watoto wetu. Hizi ni nyakati za mwisho na ni kipindi kibaya. Na ndio maana hata hii trend ambayo inaendelea sasa hivi ya mambo ya ushoga, hakuna mtu ambaye ameanza shoga akiwa na ukubwa wake. Wengi wameanza ushoga wakiwa wadogo bila kujitambua, kwa kudanganywa kwamba chukua pipi nikugeuze au nikufanyie hichi usiseme. Lakini mwisho wa siku tunakuja kuona mtu ameshakuja kuwa shoga, tunaanza kunyoshea vidole. Kumbe ni wazazi wenyewe, tuna vihela vyetu, tunashindwa kukaa na watoto wetu, tunasema tuwapeleke boarding school. Unakuta pesa yako mwenyewe ndio inakuja kukuletea baadaye shoga katika familia yako. Kwa hiyo hata hao mashoga watu wanaowapinga vita, tunatakiwa tuweke strategy ya kitaifa. Kama zamani sisi mateja tulikuwa tunaonekana ni watu wa hovyo, lakini sasa hivi serikali ilivyoona ili kundi la watumia dawa za kulevya tayari lipo mtaani, serikali yenyewe sasa hivi ndio inatusaidia, inatoa methadone kwa waathirika wa dawa za kulevya, lakini serikali haijasema kwamba watu wauze madawa ya kulevya. Sio kama unanielewa. Kwa hivyo hivyo same applies to mambo ya ushoga. Serikali inatakiwa iandae strategy ni jinsi gani mtu akishika simu yake message imeingia, bwana muelimishie mwanao kuhusu ushoga. Mtu akipita kwenye hotspot zote ambazo kwenye kiduka cha mange anakuta pale muelimishe mwanao kuhusu ushoga. Ushoga utakuja kuisha, lakini tukija kusema eti hao ambao wapo si tuwazuru, si tuwaue, bado tunakuwa hatujasolve. Hao wanaowafanyia hao mashoga tunawapataje ili tunao tuwaue? The same applies hivyo hivyo. Sisi zamani ulikuwa unanyanyampaliwa, mteja ukionekana hivi unaonekana mwizi. Kumbe elimu baadaye elimu serikali ilivyotoa elimu, ikaja kuonekana kumbe teja naye ni mtu wa kawaida, anaweza akapata tiba na akapona.
Sawa, huyo ndo Bwana Elianza Ngoda.
Mimi nimependa Mariam Matundu.
Ehe.
Unajua kuna wazazi wengine jamani, twende mbele turudi nyuma. Kuna vitu ambavyo kwanza wazazi akishaona mtoto anatumia madawa ya kulevya au kwenye makundi kama hayo, unatokaje kwanza?
Unamtenga. Mwizi.
Mikanda. Kuna mikanda, kuna zile mipira labda bodaboda wakibeba mzigo wanafungia ile sasa ndio ile wanatumika kama fimbo na vitu vingine kama hivyo. Ndio vitu ambavyo vinatumika kuadhibu. Mzazi angalie kaingiaje kwenye mavutaji wa dawa za kulevya, chanzo ni nini, atatokaje?
Ne, chanzo ni nini?
Anaanza tu kumhukumu na kumpiga. Na wakati mwingine wanavyosema wanatenga kabisa, anaonyesha mkono juu, ashakuwa ramia, ashakuwa panya kaloa, panya suka, panya joto, sijui kaloa, sijui panya baridi, si panya kitu gani, ndio hivyo.
Kuna siku mimi nilikuwa nazungumza na Daktari Rehema pale Mirembe, ni daktari anayehudumia hawa waraibu wa dawa za kulevya.
Pale zimeshaitele pale.
Ehe, akwambia kuna kijana ambaye alijikuta ameingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya ni kwa sababu tu alilazimishwa kusomea kitu ambacho hakipendi na wazazi wake, lakini kwa sababu kilikuwa kinamuumiza, Kwenda chuoni kwamba sisi stress nazitoaje?
Hapo sasa.
Mtaani mtu anakuambia una stress babu, hiki kinatoa mkuki, wenyewe huita mkuki ile ya kujidunga, mkuki huu
Mm. Mm. Mm.
Ah, ndo mkuki wewe.
unasaidia hii nini, ehe, hii inafanya hivi, afu anajikuta ameingia. Kwa hiyo mwisho wa siku wazazi pia wanaweza wakawa sababu ya vijana kuingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo kitu kingine ni kwamba ukisikia, unajua kuna zile mtaani unaambiwa mtoto wako nimemwona anafanya hivi, ah, sio kwangu, mtoto wangu
Mm.
Eh, wanakataaga.
anamsingizia, wanamuonea.
Mm.
Kwao tuachane na hizo. Mzazi ukiletewa kesi yoyote ya mtoto wako, unaweza usimwadhibu kwa wakati huo, lakini fuatilia ili uweze kujua ukweli, na ukiujua ukweli usitake kuhukumu moja kwa moja, tafuta
Mm.
Yeah.
chanzo, tibu ile mizizi ili huyu mtoto uweze kumsaidia.
Mimi pia nilitaka niongeze. Mimi nadhani tu wazazi sio mpaka aletewe maneno. Mzazi unatakiwa umfuatilie mtoto wako ambako yuko kwenye himaya yako. Mzazi kikawaida unatakiwa umfuatilie mtoto wako, kwa sababu mtoto ambaye anaanza kuvuta bangi automatically behavior zake huwa zinakuwa sio za kawaida, anakuwa na too confidence.
Mm.
Yani mzazi yoyote ambaye ana mtoto mwenye bangi nyumbani, yani yuko ujasiri uliopitiliza, haogopi kitu chochote.
Ujasiri uliopitiliza.
Yani unaelewa, anaweza akakujibu akaongea chochote na anaamini huwezi kumfanya kitu chochote. Sio kwa wazazi, hata walimu shuleni. Walimu ni watu ambao wanakaa na watoto muda mrefu zaidi. Mzazi jitahidi huwe unafuatilia mwenendo wa mtoto wako kuanzia kule, kwa sababu wale ndio wanakaa nao na walimu wanajua huyu anavuta bangi, huyu anaanza kuvuta bangi, huyu ndo anataka kutaka kujaribu anavutwa.
Au yupo kwenye kundi fulani.
Ehe, unaweza unasema anakwambia mama, mimi sivuti, sema tu wale washikaji zangu. Inaanza hivyo.